Hata ukikatwa matiti, even if I don't condone violence, lakini hata nisikie umekatwa matiti, me I won't feel sorry for you. Hmm? Mi hata nisikie ulikatwa matiti kwa sababu ulipatikana ukidinywa na mwanaume mwingine, mimi siwezi kukuhurumia. Hata Mungu hawezi kukuhurumia. Hmm? Kwa sababu hata Biblia inasema malipo ya dhambi ni mauti. Siwezi kukuhurumia mimi. Hmm? Mimi ukikosana na mtu, kama umechoka na mtu unatoka, unaenda unatafuta mtu mwingine. There is no reason. Me see, I don't understand people who cheat and they're in a relationship by the way. Nani hapa ana cheat akuja tupee good excuse why people cheat? Hmm? I don't understand why you will get into a relationship and then you are cheating. Si uende huyo mwenye anacheat naye, si ende umdate kama if is better than you are, the one you have, unaacha huyo mwenye uko na yeye uende. Nani hapa anacheat apande huku juu atuambie excuse mzuri ya kucheat, kwa sababu I've never understood the excuse ya kucheat. Hmm? Ni tamaa guys, ni tamaa. Kwa wanaume mimi najua ni tamaa. Acha nipandishe mmoja tusikie hapo anaongea tuambie venye. Kwanza wanawake ndio wanasema mimi. Guys, mimi kitu yenye najua mbali na kucheat kwanza kwa wanaume, kwa saidi ya wanaume ni tamaa, ni tamaa, ni hilo una imagine, unaanza kuangalia matako, una imagine kumbe hiyo matako kwanza akifungua pengine hata inanuka. Yani it is nothing. Hmm? Wacha nikwambie hivi, if you really want to never cheat on your relationship before uoe, fanya umalaya. Fanya umalaya, date watu wote uone. Ukiona mnaona mwenye anakupendeza, mudate uone. Akufungulia miguu uone nini na kuanga huko ndani. Ukiona mwembamba, akufungulia miguu uonange nini huko ndani. Ndio utulie. Ukioa, umetest kila mtu. Sasa ukiona mwingine amenona unajua ah, huyu si ni kama yule. Eh? Inanuka tu mafi, hakuna kitu hapo. Matako inaonekana, unajua matako kubwa inaonekana vizuri ndani ya nguo. Ukitoa nguo ndio unashangaa. Respect your wife, takataka hii toka basi ndio wewe respect na babako. Wewe unatombwa mpaka na babako ndio unakuja kuniambia respect. Sasa nini nimefanya hapa yenye?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tuseme, sema wewe sasa, wewe uko na umalaya, uko msichana mzuri, unaenda SDA, unaenda unafanya vizuri, unafanya mambo yako, bwana yako ni malaya. Ameenda amekutana na msichana mwenye alilala na Patrick Mbachano. Kwanza venye niliona wengine walikuwa warembo, wengine walikuwa wasichana warembo. Uzuri tutapitia hizo clips, ndio upitie clips huko, ukipatana na demu wako, ukipatana na demu mwenye Patrick amepitia na wewe umepitia, waanze kukunywa tu madawa mapema, kwa sababu siku hizi ukimwi ewi. Hmm? It's very bad oh. It's very bad. Hmm? Now this is why I say this guys, if you have a partner who cheats, ukipatana na bwanako ama bibi yako, kwanza bibi hata hiyo sitaki kuongelea. Mwanamke ukipatana na bwanako na cheat, don't ever ever sleep with that idiot again. Ukipatana na bwanako na cheat, unaanza kutumia CD. Akikataa kuweka CD, wewe sasa unafaa CD. Na kama hataki uvae CD, unahama kutoka kwa hiyo nyumba unaenda kama unachipenda, kwa sababu utakufa vibaya. Don't allow anybody mwenye who is cheating to come and sleep with you, because people will kill you. Usingoje upate ukimwi ndio utoke kwa hiyo nyumba. Hmm? Bwanako kama ana cheat unamwambia sawa una cheat. Mimi nitavaa condom, kuna condom za wanawake. Eh? Ekebegi, how you doing my brother? Unavaa condom kama wewe mwanamke unavaa condom. Hmm? Unavaa condom, akikataa uvai condom, afadhali utoke ukufe na umaskini hapa nje, na nakwambia huwezi kufa. Hauwezi kufa na umaskini huku nje, lakini usilale na mwanaume ambaye ana cheat. Hata kama anakupea nini, cheating husband is just you're waiting to die. Magonjwa yenye iko hapo nje si AIDS peke yake. Hmm? Abu weke wengi. Okay. Ako wapi? Hebu nione kama ako kwa guest ni hapo. No, awaongeleshe ndio niendelee. Hayuko hapa kwa guest. Kibengi, unataka kupanda? Abu wengi. Unataka kupanda usalimie watu wako kidogo. Guys, that's my two cents. Usiwahi date mwanaume ambaye anakucheat. A cheating husband is you are waiting to die. Bwanako kama ako na nyege ambazo zinamsumbua, mwambie aoe bibi wa pili ambaye unamjua na unamuelewa vizuri. Kama hawezi oa bibi ya pili, hana pesa ya kuoa bibi ya pili, mtafutie maybe ile side chick, kwa sababu hiyo kucheat, hiyo mtu anaenda kufanya mambo huku nje kisirisiri, anadinyana na watu wenye hujui, atakuletea magonjwa.
Atakuletea magonjwa ambayo hujui yanatoka wapi. Atakuletea magonjwa ambayo hujui yanatoka wapi, kwa sababu hao wanaume wakienda kucheat huko, they think they are superpowers, they think they are doing something very fun. Yeah? Anakutana na kadema, anaanza anamuulizia, anampima na macho. Eti haupo una ugonjwa? Ah, sina. Na wewe uko nayo? Hapana, wanapimana na mdomo. Wanapimana na mdomo. Na hivyo ndio mtu unaenda Sayuni direct. Mjipende, kila mtu ajipende bana, kila mtu ajipende. Na kama uko na mtu wako muoane, oana, go to church, si lazima ufanye harusi kubwa kubwa, enda kwa kanisa, fanya harusi, then be faithful to your partner, na mambo itaendelea vizuri. Mambo ya magonjwa utakuwa unasikia ni kama kwa Radio Citizen, utakuwa unasikia ni kama matangazo kutoka kwa Radio Citizen. Ah, malaya ni mbaya bana. Malaya ni mbaya. Chana na malaya, it will never take you anywhere. Mimi nimeongelea wanaume wenye ambao wanacheat. Kama kuna mwanamke mwenye anacheat bwanake, wewe hata umelaaniwa. Wewe I don't even have to speak about you. Mwanamke ambaye anacheat bwanake. Najua mko hapa. Mwanamke ambaye anacheat bwanake, wewe hata ukikatwa matiti, even if I don't condone violence, lakini hata nisikie umekatwa matiti, me I won't feel sorry for you. Mi hata nisikie ulikatwa matiti kwa sababu ulipatikana ukidinywa na mwanaume mwingine, mimi siwezi kukuhurumia. Hata Mungu hawezi kukuhurumia. Kwa sababu hata Biblia inasema malipo ya dhambi ni mauti. Siwezi kukuhurumia mimi. Mimi ukikosana na mtu, kama umechoka na mtu unatoka, unaenda unatafuta mtu mwingine. There is no reason. Me see, I don't understand people who cheat and they're in a relationship by the way. Nani hapa ana cheat akuja tupee good excuse why people cheat? I don't understand why you will get into a relationship and then you are cheating. Si uende huyo mwenye unacheat naye, si ende umdate kama if he's better than you are, the one you have, unaacha huyo mwenye uko naye uende. Nani hapa anacheat apande huku juu atuambie excuse mzuri ya kucheat, kwa sababu I've never understood the excuse ya kucheat. Ni tamaa guys, ni tamaa. Kwa wanaume mimi najua ni tamaa. Acha nipandishe mmoja tusikie hapo yeye anaongea tuambie venye. Kwanza wanawake ndio wanasema mimi. Guys, mimi kitu yenye najua mbano na kucheat kwanza kwa wanaume, kwa saidi ya wanaume ni tamaa, ni tamaa, ni hilo una imagine, unaanza kuangalia matako, una imagine kumbe hiyo matako kwanza akifungua pengine hata inanuka. Yani it is nothing. Wacha nikwambie hivi, if you really want to never cheat on your relationship before uoe, fanya umalaya. Fanya umalaya, date watu wote uone. Ukiona mnaona mwenye anakupendeza, mdate uone. Akufungulia miguu uone nini na kuanga huko ndani. Ukiona mwembamba, akufungulia miguu uone nini huko ndani. Ndio utulie, ukioa umetest kila mtu. Sasa ukiona mwingine amenona unajua ah, huyu si ni kama yule. Eh? Inanuka tu mafi, hakuna kitu hapo. Matako unajua matako kubwa inaonekana vizuri ndani ya nguo. Ukitoa nguo ndio unashangaa. Respect your wife, takataka hii toka basi ndio wewe respect na babako. Wewe unatombwa mpaka na babako ndio unakuja kuniambia respect. Sasa nini nimefanya hapa yenye ina disrespect bibi yangu? Na unatombwa na babako wewe malaya mzenga, hata una heshima. Unafungulia miguu babako na unakuja kuniandikia hapa takataka. I'm here talking to my people about serious things na wewe unakuja kuandika takataka. Yaani hata akili hauna. Unakaa kama ogasuli. Wewe na Bosskhan is the same WhatsApp group. Idiot. Hata unanitoa kwenye mood bana. Nataka mtu mmoja hapa apande huku juu atuambie why do people cheat? We are talking about serious things that are affecting our community. I'm interacting with my constituency here. Na mtu anakuja anaanza kupayuka kuandika ushenzi. Mwenye anacheatingi, si ukuja hapo utuambie a good reason why you cheat. Maybe sisi ndio hatuelewi. Mimi kwa sababu mimi have been there, I've seen it all and najua ni tamaa tu. Kwa wanaume najua ni tamaa ambazo hazina msingi. Na kwanza hata ukipewa unamwaga dakika 2. So you don't even enjoy. Unajua Wanjiku atuambie mbona anacheatingi. Wanjiku.
Hi, Captain.
Hi, team captain. How are you, my dear?
Aje?
Niko poa. Umeamka vizuri?
Na nimeamka vizuri.
Niambie, why do you cheat? Give us a reason, a good reason why you cheat.
It's because unajua wanaume hata wanaume wakicheat huwa hatuambiangi nini shida huwa inakuanga wapi.
But for me wana cheat, unajua hata ukitombo hutopa, unapata mtu hakutombi vizuri, hufurahi juu hata yeye ametoka nje anakuja na mamoods. So mi huwa na prefer tu kwenda tu nje, nyumba tu nakuja tu kumfurahisha tu, kumfurahisha tu.
Si Huyo mwenye unachiti na yeye ni mtu mmoja ama ni watu wengi?
Hapana, ni mmoja.
Si uende ukae na huyu mmoja mwenye unapenda, mwenye anakutoshelesha, si ukae na yeye?
Unajua huyu wa nyumba ni waku tu, yani kufurahia tu kidogo, lakini nje ndio tamu.
Sasa huyu wa nyumba ako responsible, analipa rent na kila kitu. Huyu wa nje ni mtamu kwa mbora, lakini is very useless.
Yeah.
Sasa wewe wanawake mtakuja kulia. Sasa huwezi achilia huyu kwa sababu atalipa bills, lakini mbora utakuja kwa yeye.
Eh, si unajua sasa mi nataka ile ya nje, ile ya nje ni tamu kuliko ya nyumba.
Na magonjwa uogopi kabisa?
Ai, huyo hana, si ni lazima tuende tupimwe.
Sasa pia yeye anajua wewe uko na mume, lazima hata kuwa nakutegemea tu wewe peke yake ndiye ana date. Ako na watu wengine.
Si anajua niko na mume.
Sasa kila siku mtakuwa mnapima ndio mfanye tendo la ndoa. Na Ukipima leo na alikuwa amedinyana jana usiku, haionekani kwa sasa, na upate magonjwa na nasikia uko na mtoto mdogo hapo.
Tukipima once ni hivyo. Ah, ni trust.
Trust gani? Hakuna trust hapo. Trust gani? Kwa sababu hawezi kukutrust wewe, yeye anakutumia wewe, unajua kwako yeye kwake wewe ni malaya wake. Eh?
Ah, huyo hana bibi.
Eh, lakini ndio maana wewe ni malaya wake, lakini ako na demu yake mwenye ako naye.
Hapana, mimi si malaya.
Acha nikwambie wewe kwake, nakwambia si wewe uchioni hivyo, lakini kwake yeye anakuona wewe ni malaya wake. Acha sasa nikwambie, imagine bwanako ako na side chick, unaona? Huyo side chick anajua bwanako ako na wewe. Eh? So huyo side chick ako na boyfriend, okay? Na huyo boyfriend pia yeye ana cheat na ako na girlfriend, side chick. Na wewe sasa una cheat na huyo boyfriend wako, na huyo boyfriend wako ako na boyfriend. Ako na girlfriend. Na huyo girlfriend ako, unaona you are dating almost 15 people. Magonjwa huwezi jua mahali magonjwa inatoka inaku. Baby girl, kama unajipenda na unapenda mtoto wako na unataka you raise your kid, umalaya wacha kabisa. Kama huyo mwanaume akutoshereshi, mkalishe chini, mwambie unakuja hapo, umeenda umerusha marisasi, umemaliza, you are coming home empty handed. Haunitosereshi. Can you do better? Akishindwa kufanya kazi vizuri, Akishindwa kufanya kazi vizuri, amusha virago, enda tafuta mtu mwingine ama nunua hata dildo. Kwa sababu this is, yani you cannot and you will not put your life in danger and your kid's life in danger just because of a good dick. Yes, my brother.
Client, uko salama?
Niko salama kabisa. Nasikia kucheka lakini
So I just want to
Yes. Sema, sema.
Sikai sana, napanga burial. Sijui kama nani atakuwa na pastor, tukakuwa na burial usiku.
Nileta Pastor Dennis.
Kutoka saa 2 hivi.
Kuna matanga kwa
Sijui natafuta pastor yenye atanini. Nisapata mourners watanipigia nduru na natafuta pastors. Kwani hujui Boscan ali nini alipotea? Tulipoteza Boscan.
Ogasulia amekufa?
Yeah, Boscan tumepoteza Boscan na ni uchungu. So mashishi tutakuwa usiku nitasika Boscan, yeah.
Ogasulia amekufa saa ngapi? Na nimetoka kumuongelea sasa hii. Ameenda.
Mimi ni Mourners for hire. Maliza, mimi ni Mourners for hire. Mourners for hire. Kuna kukulia.
So mimi nitasika Boscan asa weko sanduku.
Tuko na tofauti.
wako bora wanabuka so Boss.
Mimi ni wakulia na kuanguka, kuna kulia na kutoa makamasi, kuna kupiga duru moja safi.
Yeah, so guys, natafuta mourners watakuwa na pneumonia before matanga na nini eulogy. Captain wetu tutatoa eulogy ya mkufi.
Ametuacha. Ameacha watoto wangapi?
Leo ni leo, leo ni leo.
Captain utatoa eulogy.
Nitatoa. Ameacha watoto wangapi ndio niandike?
So we andika eulogy.
Ameacha watoto wangapi ama hakuwa na watoto?
Hakuwa na watoto, alikuwa na tobo mkundu na mkorogo ili affect mifupa ya mboro, haikuwa ina affect waweza kutoa nini.
Mbora iko inaweza kusimama kwa sababu mbora iligusa mshipa wake.
So saa 2:30 tuko na burial, TikTok burial.
Aha. Saa 2:30.
Yeah.
Leo, usiku leo.
saa 2:30 leo usiku. Tuko na TikTok burial, big burial. Yeah.
Mazishi lazima niende. Umesema mimi ndio nasoma eulogy.
Wewe ndio unasoma eulogy. Yeah. Na it burial haitakaa, ita take something like 30 to 40 minutes. Number one, this is the program. Tuta view tuko na mourners, watapiga nduru mkufi akiletwa. Tutaweka mkufi kwa windscreen hapo, mkufi watu akilialia tukamon mkufi. Pastor atatubiria, alafu wewe utatoa eulogy. Alafu tutasika mkufi Boscan. So kila mtu wamekaribisha.
Naianza kuiandika mapema mapema, I will come there. Tuvalie, kuna dress code tunavalia ya black
Dress code ikuwe black na red kwa alikuwa nini, alikuwa minister of Illuminati. Na brand, because wenye brand ambassador pia watakuja, Caroline brand ambassador pia kwa alikuwa brand ambassador ya Caroline. Pia tutapea Mnyakwar Janeko opportunity
Asimamie watu wa mkorogo. Eh?
Mkorogo asimamie, atasimamie watu wa mkorogo. So sijui nani kwa Janeko si kama ata nini ata nini atasimamia watu wa mkorogo.
Nitamtumia ite invite hata Kadama atasimamia watu wa kudinya mkundu, nitaita Kadama. Asimamia watu wa kudinya mkundu.
Nitapigia Kadama. Yeah, Dama sisi haita take time. Itakuwa tu from saa 2 to saa 3. So tutaanza na manduru.
Kwa sababu kama huyo hatuwezi muweka sana,
Kama we siku hizi kama we ni mwana mzuri utapiga nduru mzuri uni DM. Tutaanza na manduru tukiweka masong. Japo ni machungu muno tukaza wawe use wese tutumna wapenda wame tu wacha we hapo hii ni chungu kuliko wa. So kama we ni mourners guys utaachilia nduru eh?
Hili limeniuma sana. Hili
Ili alafu nimempea, nataka kumpea befitting burial. Uliona sanduku yake?
Niliona, niliconfirm. Nikaona ni yeye ako ndani.
Uliona sanduku yake? Nampea befitting burial. Twende nalo.
Chakula kutakuwa na chakula niite, kutakuwa na chakula niite Cindy.
Cindy, sijui kama tutakuwa na chakula ama tutaangalia
Kama hakuna chakula, hakuna haja ni invite Cindy kwa sababu atakasirika matanga ikiisha.
Mtu kama huyo atukuli chakula yake. Sasa waroga waweza tutokea sisi wote.
Okay, kama hakuna chakula hapo wacha nisi waste kuita Cindy, ningemuita.
Yeah, cause from saa 2:30 nimesema asawekwa kwa nini, Motisi anasema mweke kwa sanduku. So nitaweka kwa windscreen hapo Monas kutoka saa 2:30 hadi saa 2:40 itakuwa Monas wanateka opportunity kutoka saa 2:40 hadi saa 2:45 pastor atachukua jukumu. Kutoka saa 2 na 45 hadi saa 3 we utaweka eulogy ya Mkufi Boscan. Alafu kutoka saa nini kanisa watateka opportunity ya kusika awamwe rehemu Boscan. So naomba kila mtu kama utakuwa hapa, tutakuwa na mshishi kubwa sana TikTok yenye
MC atakuwa ni nani matanga? MC ni wewe ama ni unapewa Omondi UMC ama ni wewe ndio utakuwa MC?
Eh? Omondi sika hata Omondi ameogopa, Omondi sika atakuwa MC.
Omondi agopa.
Omondi anasema yeye atakuwa Mono.
Hawezi ogopa ugasulia, hawezi ogopa ugasulia. Omondi si buoga. Acha akuwe MC kwa sababu lazima tuhitaji MC.
Atimaliza vichunga uzilie. Mimi naweza lia Boscan.
Ai.
Boscan alilia watu. Mimi Boscan amefungua buli, wacha tubuliane. Si alisema lota mtoto sijui nini, yeye analeta mtoto. Boscan to face wait, wacha not involve watoto. Tukue mimi na wewe kwa mimi ni kucharaze nikucharaze.
Atawezana pia kuinvolve watoto na wazazi, atawezana.
Boscan. Na mimi nakwambia Boscan, mimi sio mtu wa kuweka peace. Mimi siweki peace na wewe.
Atawezana wapi?
Tunapigana mpaka mwisho Boscan, mimi nakwambia. Uko na bahati jana nilikuwa kwa event.
Leo nakuzika na nakuzika na
Tukimaliza kumshika kesho mimi naenda kumfufua.
Nakuzika.
Naenda kumfufua alafu nimkatekate nimtengeneze Nimtengeneze.
Eh? Yeah, tunakuzika na tunawapea umbwa wanakukula.
Amepaka Carolite mpaka amekuwa Carolite, nitamfufua nimuweke kwa Carolite. Askofu nimuweke kwa
Yeah, so guys, naweka everyone kutoka saa 2:30 and Masisi will take only 2 minutes, nini 30 minutes. So nitamweka Mkufi kwa windscreen, nimempea befitting burial sanduku, nimempea sanduku mzuri. Kutoka saa nini tutaweka song na Mkufi akiwa hapo, tutakuwa na Monas na naomba mupige nduru kabisa. Ui!
Itakuwa ni matanga kubwa yenye ichaonekana hapa TikTok kwa sababu it will be more than six kwa sababu ai nduru yenye kwanza mimi nitakuwa ninatoa hapo ai
Yeah, so tutakuwa na masisi TikTok. Boscan mimi si mtu apology. Tutaenda nao mpaka mwisho. We ukiamua shika mamangu, shika watoto wangu, shika mpaka mimi, lakini wewe umekuja na masisi, mimi nitakupea befitting.
Shingo yake na esophagus na spinal cord, spinal cord.
Na Boscan, mimi I don't give up kwa kukuchanyaga na ask people. Sieda letter.
Acha nikwambie.
Guys, muta asinione haya.
Acha nikwambie kitu yenye imeniudhi zaidi. Wacha kitu yenye imeniudhi.
Niko na picha yake before apake mkorogo Mkufi Boscan, niko na picha yake akifanya harusi na bibi yake before, nitaleta hapo. Niko na picha ya Sare akifanya usuda alipora watu.
Niko na ya babake na mamake pia mimi. Niko na babake na mamake na watoto wake wote.
Niko na Sare pia akitoa usuda vya alipora watu. Niko na hiyo video Sare akisema arestiwe, apigwe masazi ya mkundu. Yeah. Twende nalo Boscan. Boscan, mimi I'm not give up. Kwa bullying. Wewe ukiamua toa chukua paka Novi weka paka kwa mkundu yako, I don't care.
Acha nikwambie, acha nikwambie. Kitu yenye naniudhi nikafukuzwe, nikanatutishia sisi wa Kenya. Ikafukuzwe hivi. Kafukuzwe kama mtu kenye unaweza piga ngumi kaanze kunyamba nyamba left right and center. Kama mtu Kenya kako na mguu hivi inatoshana kama ya tortoise. Ndio kanakuja kututishia hapa kwa sababu kanaweza piga, kako na mdomo kubwa na kanaweza ongea Kiswahili. Idiot. Takataka ya municipal. Kama mtu Kenya kalikata mamake mafuzi kakaweka kwa kichwa. Kakaweka kwa kichwa, kamekata hivi mamake mafuzi kakaweka kwa kichwa kwa sababu akana nywele. Ndio kanakuja kututishia hapa. Ogasuli. Yeah?
Mwambieni mimi Boscan, mimi hakuna chenye sijaiona kwa hii app. Na hakuna chenye asiniambia sijawahi ambiwa kwa hii app. So akuje polepole kwangu.
Mimi
Na mimi sio mtu ya kurudi nyuma.
Atamea nywele hapa.
Boscan tutapigana mpaka mwisho.
Ehe. Fikiri sasa anakuja anatishia nani takataka ya municipal? Idiota. Mtoto wa malaya ni malaya kumbe. Hmm? Nonsense. Yeye malaya kabisa huyu kafukuswe. Aka Katumani. Mzenge. Hmm? Umetoa watoto wako kafara wote, uko karibu kumaliza nyumba mzima. Ndio aliyepotea ni mtoto wangu na mama yake. Nonsense, idiot. Takataka hii. MC ni Chofri, ndamu atafuta Chofri. Ndio takataka wewe. Wewe mimi huwezi nitishia, ndio utishie takataka za kwenu, nonsense. Unatishia watu wenye country yenye inakontroliwa na magoons. Country yenye inakontroliwa na magoons ndio inakuja kututishia hapa takataka kwa sababu tumekuruhusu umekuja kwa hii mtandao, you can talk nonsense left and center. Now you think you are coming here to control men of this country. Nonsense. Nitakutia vidole kwa mkundu, you don't know me, my friend. Ni venye mimi I don't want to give you attention because you are an idiot. And I don't give idiots. I don't give idiots my attention.
We captain. Wacha na organize matanga kutoka saa 2:30. So niko na kuna wageni wanakuja, kuna wageni wanatoka Tanzania.
Oh.
Kama nimhusike boss country, sasa hii watu wamelala.
Huyo tunge hata sijaandika eulogy kwa sababu nataka nisome hiyo eulogy vizuri. Nilete marehemu.
Ya, andika eulogy. Wewe ndio utafanya eulogy.
Yeah. Hayo lazima najua nitache watu wote mpaka wale wenye wametoa kafara wote lazima niwatache hapa ndio. Nitatacha hapa last year mwezi wa 4 alipotoka miezi 3 akarudi akiwa ametoa mtoto wake, the alleged to be mtoto na mama kafara, alikuwa amewatoa kafara ndio aendelee kufuma huku TikTok, lakini bado mambo ikabuma, Mambo ikabu. Acha niandike hiyo eulogy uone. Ai.
I like you. Napenda hiyo eulogy yako.
Acha tu uone. Acha niandike vizuri nimufikirie vizuri.
Boscan, mimi ni bully. Mimi wachana na mimi. Hakuna mtu akona cases kama sijui 20. Boscan, wachana na mimi. And me I don't, wacha nikwambie captain, mimi naona mambo mingi sana nikigrow up. Hakuna kitu mtu anaweza niambia.
Yaani mahali umetoka mpaka umefika hapa ndio kafukuzeka na kuja kututishia. Mimi wale nikwambia kuna watu Mtu anaweza nitishia, afadhali hata mwanamke anitishie kwa sababu ako kafukuzwe.
Hawajui.
Wewe ni mwanaume ambaye unataka kukua mwanamke. Kipenzi cha wanawake, kipenzi cha warembo wapi? Wewe peke yake ni mrembo, mmoja wao warembo.
Haya, pia nitaweka moderator kama 10 ama 15.
Hakuna mtu mwenye nikuwa hapo, hakuna, there is no Kenyan TikToker mwenye anaweza kuja hapo kuandika ujinga eti sijui team what.
Hakuna mtu ataandika negativity comment on my Yeah.
Wewe kama ni TikToker uko hapo na wewe ni Mkenya ukuje kuandika hapo vibaya.
Na mimi hakuna mtu atakuja kuandika ujinga. So nataka kusema hivi please.
We will, we will deal with you perpendicular left, right and center.
Kama hauko interest, kama hauko interest na wasisi, please don't come.
Nataka kamba wewe sasa mimi sitaki kukuona.
Kama hutakuwa na interest ya kuja kututusi watu kwa burial ya Boscan, please, Yeah, utablokiwa with immediate effect.
Ujaribu ukuje. Try and come, idiot. Try and come huko ukuje kutuletea ujinga ndio ujue sisi ndio kusema huko TikTok nonsense. Mtu akuja mimi ai how? Eti Mkenya akuja sasa akuja kwa kutetea takataka yenye imetoka sijui Kafukuzwe. Akuja kutetea kafukuzwe kwa matanga yetu yenye tumeorganize. Hey, come and see fire, idiot. Come and see fire, idiot. Nonsense. Kwanza nikwambie niliona unajua hai, watoto wenye ambao wamelelewa kwa familia ambayo mama amekalia baba wanakuja wanakuwa madwanzi kama Kafukuswe, kwa sababu niliona mamake amekalia babake, eh? Ni kama kwanza si nitaelezea lakini kwa eulogy nitaiandika vizuri,
Eh, nimeweka uandike eulogy. Wacha ni organize nani ka press tutaongea.
Asante, fanya kazi kwanza.
Ah.
Chukua sanduku, make sure sanduku imeandikwa vizuri na China. Uandike vizuri vizuri ndio watu waone vizuri. Idiota. Idiota. Wait and see, takataka. Mimi kwanza hata sija kuanza, mimi hata sina time na wewe sahi. Mimi sasa hata sina time na wewe takataka. Mimi sahi I'm just relaxing, I'm just doing my Nafanya tu mazoezi kwa sababu you don't, yani you are not even catching my attention. Wewe you are doing the same things you used to do long time ago. You think they will apply to now. We have evolved. We are different people, idiot. Eti ukuja hapo tutishie you will do, you will do, you will do what, idiot? You will do what? Eh? Matakataka eti unanitumia watu wakuja kuniambia si eti sijui uko na sijui nini, sijui unaenda kuambia sijui mzungu, sijui ex wangu wapi. Si uende umtafute muambie, idiot. Unatishia nani? Mimi captain. Mimi captain mmoja huyu. Unanitishia takataka ya unafikiria mimi ni Kabonye. Kabonye ndio unitishia ukatuma watu wakaenda kumfuatilia sijui wapi. Eh. Mimi unitishi bana. Mimi hakuna kitu unaweza nitishia nayo takataka. You are the least of my problems, takataka hii. Msenge wa masenge, jaribu uone venye nitakufanya. Sasa hata sina time na wewe. I don't have time to deal with idiots like you. Sasa unaenda request. Disconnect. Nani mnapandisha huku juu guys? Msipandishe mtu. Hapo Chofri yako wapi? Chofri yako wapi? Chofri nimemwona akiwa kwa live yake guys. Nimtoe kwa live yake nimpandishe huku. Shwari. Nimtoe kwa live yake nimpandishe huku. Chofri amekuwa kwa live yake nimemwona huko. Eti unakaa kukaa na yeye all the time. Hapo Chofri yako wapi? Mwambie aniambie ni mwapi basi ni mwapi. Omondi anaweza kufanya anything that he wants to do. But bado yeye ni Mkenya. Hata akiamka kesho aturuke aende kwingine, ni kama politics TikTok. Ukiona huku kwingine kuna faida ambazo unaweza faidika nazo, unatoka huku unaenda huku. Yeah. Unaweza kuwa leo uko one term, kesho unasema two term. Sasa huwezi, you cannot, huwezi kuja hapa, hakuna royalty kwa hii TikTok. Hii TikTok ni unaruka. Si hata mimi nilikuwa hapo na huyo Boscan. Nilimtoka nikamtusi, ndio maana sasa hii kimemuuma mdomo. Ndio maana anarukaruka kama popcorns. Eh? Hakuna mambo na Na kuchukulia serious huko sana. Eh, ni venye ako kama mtu nikamchawi nikafukuze na china yake. China yake ni Ogasuri, guys. Mimi sitaki hata kusikia hiyo china, sijui nitaandika mimi. I will take time to like the eulogy because I want to make sure that it's written properly and it has all the details. Na mimi ndio nitaisoma na it will take 30 minutes. Matanga itachukua 15 minutes, lakini eulogy itachukua 30 minutes. Nitaisoma mpaka muamuke, mulale muamuke. China yake ni Ogasuri. Na he can never intimidate me. I know he's trying to lick some idiots ass ndio sijui warudiane, sijui ndio whatever, kwa sababu anamuogopa, lakini mimi siogopi mtu yeyote. Mimi ninaogopanga makende yangu, kwa sababu anytime makende yangu inaweza weka mtu mjamzito. Kitu yenye naogopanga peke yake ni makende yangu, kwa sababu makende yangu nisipoyachunga vizuri hivi, somebody is pregnant. Na hiyo peke yake ndio naogopa, makende na Mungu. Makende yangu na Mungu. Kama wewe si makende yangu, kama wewe si Mungu, siogopi. Lakini eti kafukuzwe. Kafukuzwe mtu mwenye hawezi pronounce the word cow. Mwambie spell the word cow, hawezi. Na kama nakudanganya, mwambie akuja hapa live, nimwambie spell the word cow. He cannot. Niko sure sasa ataanza kujipractice mapema, lakini bado hata akipractice, nikimwambia spell the word cow, he cannot pronounce the word cow. Mtu mwenye hawezi pronounce the word cow or the word rabbit. Huyu sasa ndio like we are fighting with Kafukuzwe, guys. Like he's an idiot, ni takataka. Ni takataka ya mtaa, ni venye tu ni mtu, watu wengi wanajiona wako na sauti kubwa na kichwa kubwa, Na matako kubwa na mkundu yenye imefunguka zaidi, wanajiona sasa wamefika kwa maisha. Idiota. Idiota. Idiota, guys, nisitoke kwa mood, but there I was doing very important things. Sorry, my dear Wanjiku. Let's go back to what we were doing, okay? Wanjiku? Modo wa nyumba. Wanjiku? Wanjiku, modo wa nyumba. Modo. Guys, mada ya leo ilikuwa ni hivi. We were talking about the one and only Patrick the Truth, Patrick Mbashio, sijui ni Mbashio. Huyo jamaa ambaye anajipiga kifua. Omondi.
Samir, there is something watu hawajuangi kwa hii dunia. Samir, no matter how strong you are as a man, one lesson people should learn from Patrick Mbashio is that you will never compete with women.
No, never. Never. Never can you, because sasa wanawake ambao wameumbwa na akili kubwa kuliko yetu, they have bigger brain than us. Kwani Mungu aliwapea akili kubwa juu ya nini? Ni makosa alifanyia.
Huwezi, hakunanga price ya kulala na wanawake wengi, hakunanga hata mtu ajaribu kiasi gani, yeye ndiye ataumia.
Hakuna. Hakuna, there is no.
It is so unfortunate that life had to turn the same way imeturn for huyo jamaa.
Lakini bado anajipiga kifua, hiyo ndio kitu inaniudhi mimi. Anajipiga kifua eti oh.
Umejua, acha nikuambie, hata simba anayeaga dunia, hata simba anayeaga dunia huwa anapiga mateke.
But he is happy. Mimi nataka akatwe makende. Unajua
Kuna ile inaitwa the last kick of the dying horse, lazima ikue. So hiyo isikusumbue.
Huyo hakufi sahi end time kwa sababu anakunywa madawa. Anafaa, wacha nikwambie, kuna sheria ambazo hapa Kenya tunafaa kubadilisha. Somebody like that mwenye ameinfect over 1,000 people with HIV AIDS knowingly anakuja kujipiga kifua hapa. Huyo anafaa anawekwa, anafaa anapandishwa kama bendera ya Kenya huko juu, alafu anaachiliwa na makende. Makende kikatika ndio anaanguka chini. Because it's not okay, man. It's not okay to infect people. I know our women can be desperate sometimes.
Lakini si unajua sasa shida ni shida, umejua, wacha nikuambie Samir, mimi kama mwanaume ambaye amewahi jipata katikati ya hii wanawake, Samir, wacha nikuambie, my brother, single mothers are going through a lot and they are very desperate. I'm sorry to say this, my single mothers available here. Most of these ladies, manze, ni maisha inafanya wafanye vitu kama hizo. Samir, Mungu angekuanga amepea mtu kila mtu uwezo equally, Ingekuwa the opportunities wengine walipewa before us tumepewa sasa hivi, some of us could not have even engaged in any romantic affair with anyone. Unaona? So ni ile tu sasa, umejua maisha imekuwa ngumu siku hizi, kazi hakuna Kenya, msichana uko na mtoto mmoja ama wawili hapo, mwanaume hakuna. And the moment umeshazaa in Kenya na una kazi, kila mwanaume anakuona kama red flag. The moment umezaa na mtu hapa Kenya na una kazi, sasa kila mwanaume atakuona kama red flag. So sometimes it becomes so difficult for these ladies. Lakini
You see, that's what I'm telling you. That's what I'm telling you. Our ladies sometimes they can be very desperate. And also kwanza si hata single mothers alone, even our bigger, our huge, well-bodied sisters. Sometimes the insecurities lead them to make bad, bad decisions. But it does not give anybody a chance or it does not allow anybody. Mtu unajua uko na ukimwi, haukunywi madawa, unaambukiza wadada ukimwi, alafu unakuja kujipiga kifua eti, "Oh, I have a wrist." Sijui wenye nakumbuka sijui ni 200, sijui wengine ni 1200. Huyo mwanaume mimi nasema hivi, I'm not advocating for violence or I'm not saying that mtu aenda amfanyie hivyo. Lakini ingekuwa mimi ni huyo mwanamke mmoja ambaye nilipitia kwa hiyo nyumba, ningechukua acid niende nimchemshe akiwa uhai, alafu ni make sure akishaiva nimukule. Kwa sababu you can't just pea watu ukimwi alafu unakuja
Samir, life is so precious that mtu kama anaweza kuharibia maisha kuja kisha akuja ajipige kifua, ni mtu hata ukibeba acid uende uchome, mi sioni shida hapo, and I support you for that. Okay, life is so precious. Watu wanang'ang'ana na mtu, mtu anakuita na kutomba juu just because you are desperate, mtu anakupea ugonjwa alafu anaanza kujipiga kifua kwa
Na guys, gari ukiona mtu ako na gari, si eti hiyo gari is an achievement, guys, kwa sababu walikuwa wanaonanga ako na ako kagari kadogo hapo, wanachichukua huko. I love the worst thing is that alikuwa anakuja na waposti huko online. Sijui kama alikuwa anawaulizia. Anakuja na waposti huko online. But man, it's so bad. Sasa imagine sasa hivi watu wanapitia huko, najua sasa hivi watu wanapitia huko wakisema, "Ah, Njeri pia ako hapa." So Njeri ako na AIDS. Hata kama ulitumia condom, pengine wewe ulikuwa mjanja kidogo ukakatalia condom, sasa wewe unawekwa hiyo the same category. It's very bad, man. It's very bad. Na sasa hii wacha nikwambie, mwanaume hafai hata kuhurumiwa, hata madawa hafai kupewa madawa ya AIDS. Huyo mtu mmoja tu ajitokeze, mmoja enda achukue ile hook yenye inabebanga magari kutoka chini amweke kwa mkundu, ampepe chuu, amwachilie huko juu. We will be okay with it because if you are a man like that who gives people, hata kama ulipewa pia wewe na mtu, it doesn't give you the time to go to and revenge watu 1000. You know what? Ukiinfect watu 1000 with AIDS, it's like you have infected almost 100,000 people because huyu atatoka huku aenda apee huyu, huyu apee huyu, huyu atoa hapa apee huyu, apate huku. Kuna msichana mwenye alikuwa anaenda kwa SDA anaomba kanisa vizuri, kumbe bwanake ni malaya, ameenda huko amepata. Na ndio nawaambianga vizuri hivi, by the way, kama uko na bwana, usikazie bwanako sana, afadhali make it easy for your husband to open up for you. Kama bwanako ako na tamaa bado ulimpata before achafanye umalaya atosheke. Eh? Bado ako na zile tamaa, akiona matako anachemuka. Akiona nini na matako, afadhali ujue anacheat na nani ndio mwambie hapana, huyu huyu atakupea magonjwa ama tumia condom. Afadhali hata umupakiange condom kwa mfuko, kwa sababu kukufa na AIDS is very, hakuna mtu asiwahi kudanganya eti kuna sijui kwa sababu siku hizi kuna dawa ya AIDS huko majuu ama AIDS siku hizi iwange mtu eti is okay to live with AIDS. Mtu asikudanganye. Rafiki yangu hapa Big Daddy asiwadanganye eti kwa sababu ana flex na AIDS ufikirie eti AIDS is a good thing to flex with. It's only good until you have it. Ikukula akili ubaki na una hey, wewe. It's nothing against watu wenye wako na AIDS, but I just feel bad for mtu anachukua jukumu, anakumekea decision, anakupea AIDS na anajua ako nayo. Mtu kama huyo hata akitiwa vidole kwa mkundu ama chuma moto kwa mkundu, mimi I will not complain. I'm not saying mfanye hivyo, lakini I'm just giving you ideas. Napea tu ideas, lakini kama alikufanyia hivyo, it's very bad. Lakini usikufe moyo. So for all the victims, guys, for all the victims, it's not the end of the world. Siku hizi AIDS haiuangi watu, kitu yenye inaua watu ni cancer. Kunywa tu madawa, piga tizi vizuri, kula vizuri, enda counseling, mtakuwa tu sawa. Mungu atawasimamia because nothing happens in this world bila Mungu kujua how it will end. So muchitie nguvu. Muchitie nguvu.
Mtaishi miaka mingi when you accept it. You know, the biggest part with the human soul is, can you accept that now you are HIV positive and how you going to take it? If you can accept it and take medication, eat well, focus on getting closer to God, Mungu atakusimamia na utakuwa vizuri, but it's very bad, inaniuma. Kitu yenye inanifanya inaniuma ni kwa sababu he did it intentionally knowing, alafu anakuja kujipiga kifua hapa. Patrick, that's very wrong, man. It's very wrong. It's very wrong. As much as naweza sema hata kuku ilikuwa bari babaya ndio ikachukuliwa na dogi nini, it's very wrong. He could have never done that knowingly. So madada zetu, it's okay to be desperate, it's okay kufanya umalaya, but tumia kinga. Kuna kinga, kuna PrEP, kuna sijui PEP, sijui kuna nini, hizo madawa ambazo watu wanakunywa. Unaweza ingia kwa hiyo program basi kama unafanya umalaya. Kama bado kama unafanya umalaya, tumia hizo madawa zenye siko zinapeanwa bure. Tumia CD siko. Kama wewe ni yule ambaye lazima uende pure kwa pure, basi kunywa PrEP maisha yako yote, ama sijui ni PrEP, sijui ni PEP. Yeah? Tafuta hizo upewe ukunywe forever. Na sasa kuna shindano ambayo unadungwa inakuzuia for sijui 3 months ama 6 months usipate AIDS. So msiende pure pure. Kama umejiamua wewe ni malaya, enda tu waambie mimi kazi yangu ni malaya, napenda mboro, niko addicted na mboro, lazima nitafute na mboro moja nitosheleshe, lazima nitafute mboro tofauti tofauti. Usikufe waache watoto wako wakihangaika. Eh? Siku hizi kuna shindano, unadunga shindano, unakaa vizuri, unaenda unafanya malaya yako, unaishia. Usikufe kwa magonjwa ambayo siku hizi yanaweza epukika. Lakini Patrick wewe Patrick wewe. Wewe hata hii TikTok hata hufai hata kuongea by the way. Nikuone tena umetengeneza video ingine ukiwa umekonda hapo kama nguruwe. Kukonda si nguruwe tena. Umekonda kama nini guys? Nani amekonda? Kukonda ni nini? Mtu anakonda kama nini? Tumependa kutusi watu wenye wamenona, sasa watu wenye wamekonda tuna matusi yao. Mtu anakondaga kama nini? Shindano, shindano, sasa shindano si iumi vizuri. Nini kitu gani imekonda vizuri? Kama sika shindano sasa, shindano hiyo si hata matusi vizuri. Sasa shindano, shindano na mtu ukifananisha shindano na mnyama mtenye na prito, unaona lazima umenona kama nguruwe. Sasa tunafaa tutafute mnyama mwenye amekonda, ama tumutusi umekonda kama Patrick na yeye ndio Patrick. It's very bad. It's very bad to say the least. Hiyo iliniuma sana kwa sababu hata mimi hiyo time wakati alikuwa anafanya hiyo mambo niliona ni mchezo mchezo. I thought like it was more. Mimi hata sikuamini eti walikuwa wanadinyananga na hao wanawake. Nilifikiria ilikuwa ni content yake, yani analeta wanawake kwa nyumba wana dance dance. Kumbe walikuwa wanadinyana ba. Nilikuwa nashindwa. Eh? Na sasa ndio anakumbuka kuwa watoto wanafaa kutembelea wazazi. Wakati sasa maisha imemfikisha mwisho ndio anakumbuka alikuwa na watoto. Hiyo time alikuwa ameacha watoto, amewachia, amewaacha mahali amewaacha. Sasa ndiye anakumbuka eti watu wanafaa, eti watu wanakuanga na watoto, eti watu wanafanga kuwa na watoto. Wacha huyu atuambie alishai date na huyu mwenye anapanda kujua ashai date na Patrick. Wacha atuambie venye how was Patrick. Panda juu. Panda juu. Nataka kupanda kwa sababu nimesema hivyo. Ah, guys. Nani amedate na Patrick yako hapa chini atuambie how was it nimpandishe? Kuna mtu hawa watu wenye wame request watu washai date na Patrick nimpandishe. Up him. Patrick akipanda huko nitamuua mimi. Nani ashai date na Patrick atuambie how it was it? Atuambie how was it? Ni nani? Hapo Tamasha. Tamasha panda. Atuambie how was it? Nani? Mimi. Nyinyi nyote mmedate na Patrick? Kai. Mungu wangu. Nyinyi nyote mshadate na Patrick already? Si mpande basi, mbona mnasema nyinyi nyinyi na mpandi? Si mpande huku juu basi ndio tujue venye tunafanya sasa. Tuanze kama ni mchango tunaanza mapema. Tujue venye tuna advise kwa sababu mtatuacha hivi karibuni. Si mpande akina Sweet Girl. Nimewatumia request. Sweet Girl.
Yes, Samir.
Ulikutana na Patrick mwaka gani?
Last year but one.
Aliingia kwa inbox ama mlikutana aje?
Eh, aliingia kwa inbox.
Okay, tuambie akakuambia nini?
Alikuja kwa live yangu. Akanipata huko, sasa alikuwa anakujanga tu ananiangalia, ananisalimia inbox, mimi namsalimika tu.
Okay.
So siku moja akaniambia venye ako interested na mimi. Tukakaa tu tukiongea. We, hivyo ndio nilijikuta kwa simu.
Aha. What happened? Tell us the whole story.
Akashikwa na ukimwi akakufa.
You know, sio hivyo.
Wacha tupewe story, unakuja na kiherehere pia wewe. Mimi sio.
Walikuwa hapa anaongea wewe.
Sasa ukakutana na yeye, ulikutana na yeye lini? Ulienda kwa nyumba yake?
Hapana, tulipatana kwa BNB.
Patrick kwa BNB. Yeye ni uongo. Patrick kwa BNB?
Yes, tulipatana yeye kwa BNB.
Wapi? Mtaa gani?
Na mimi ndio nililipa bili ya BNB.
Wapi hapa? Ama wewe unaongelea Patrick mgani? Huyu ni muongo huyu. Guys, huyu ni muongo. Patrick hajaichukua Patrick tunamjua hapa hajaichukua mtu.
Anaongelelea Patrick Mutunga. Mutunga. Ah, Mutunga ama ni Mutunga.
Ama anaongelea Patrick the Kadira. Huyu anaongelea Patrick mgani? Hajui mwenye guy. Hapo Patrick. Patrick yako hapa ni mwapi? Patrick, I'm so disappointed in you, my brother. You cannot do that. Wewe kifungo ambacho nimekuhukumu ni kifungo cha kukuva. Ako hapa, yuko hapa, simuoni hiyo Patrick. Nimuona hapa, sinaweza mpiga ngumi ya naweza toka hapa kwa TikTok nimpige ngwadho. Kwa sababu it's not okay what he did, man. Nipandishe na hapo Patrick Mbacho. Ako wapi? Ni mwapi Resri? Unakuja unaniambia hapo Patrick Mbacho nimutoe kwa mkundu. Ya Poskani nimweka hapa. Marimi. Marimi wewe ulikuwa na yeye? Guys, usipande hapa kutupia stories za chapa kwa sababu nitaambia watu wangu wa kuripoti. Hi baby, you're looking beautiful.
Thank you.
Ulituma kwa lawyer wangu?
Nitazituma leo.
Ai, leo na ameniambia kesho anaenda out. Marimi.
Yes.
Mimi huyu.
Ulikutana na Patrick mwaka gani wewe?
2023.
Wapi?
Nakuru.
Huyu Patrick mmoja mkakutana naye Nakuru.
Alikuwa anatoka Nakuru, nilikuwa kwa gari.
Tuambie sasa story yote. Tunakusikia.
Sasa nilikuwa kwa gari tukakuja naye. Ni usiku.
Ulikuwa kwa gari gani? Ulikuwa kwa gari ya matatu? Ama ulikuwa wapi?
Ni matatu.
Mkakutana naye, ulikuwa umekaa kando na yeye?
Eh, alikuwa kando yangu. Mi nilikuwa kwa dirisha, yeye ako hapa kando. Sasa usiku hivi kitu saa 6 Patrick akaniambia niaje mrembo, poa. Haya, tukaongea, akaniambia nipe namba, tukifika kesho nitakupigia.
Na mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa twaja Nairobi.
Usiku wa manane saa 6.
Mm.
Nipe namba.
Tukakuja tukafika Nairobi, mi nikaenda zangu, yeye akaenda zake. Haya, baada ya wiki
Ulimpea namba ulimpea namba kwa
Alienda zake wapi?
Ulimpea namba kwa sababu gani?
Si alienda kwake na mi nikaenda kwangu, mahali nilikuwa naenda.
Ulimpea namba kwa nini? Kwa sababu Patrick ulimwangalia ukampenda kwa muonekano ama ni nini ilikufanya mpaka ukampea namba? Kwa sababu Patrick is not a handsome man. Ni mtu na sura yake.
Of course he is not a handsome man, but aliomba namba venye mwanaume yote anaomba namba.
Na ukampea juu ya nini sasa wewe?
Sasa si mtu upeana namba.
Mwambie he was
Fungua kamera sasa.
Wewe tulia Omosh.
Fungua kamera tukuone. Kwa sababu unatupia story zetu. Wacha tuone mwenye anatudanganya. Fungua kamera.
Mbona sasa nifungue kamera? Hamtaki kunisikiza?
Ni muongo wewe.
Wewe ni muongo kabisa, siwezi kuamini.
Sitaki kushiba.
Kwanza Patrick ako na gari, hawezi enda Nakuru hapa Nakuru 2 hours from Nairobi aache gari yake, si ako na gari? Hata ujue ako na gari, huyu ni mkora huyu. Guys, I want to hear from a Patrick victim. Mtu mwenye ni victim wa Patrick wa ukweli. Mtu mwenye ni victim wa Patrick na ukweli, kuna tutakuchangia hapa pesa, tukupe pesa ya kukusaidia kidogo. Tutakusaidia hapa, tukusangia pesa. We want to hear from the real victim. Nita make sure utatoka hapa pia.
Nitamununulia.
Utatoka hapa ukiwa at least na 20,000. If you are a victim from Patrick Mbachio, sijui Patrick the Truth, Kucha hapa Patrick Mbachio, Patrick the Truth. Huyo msee mwenye alikuwa na dance dance mwenye ameweka watu AIDS, ameweka watu HIV. Kama uko hapa na unaweza tuambia the real story, tuta make sure umetoka hapa na 20,000.
Niende kwa duka leo.
Yeah, ufai kwenda kwa duka lakini make sure roho yangu amepata nguo zake. Hata hizo nguo zenye niliona by this zilikuwa na black and white. Hizo zilikuwa kwa lawyer. Za lawyer zilikuwa white white kabisa. Zilienda wapi hizo zingine?
Iko hapa ya white.
Patrick Mbachio guys, si Patrick Mutunga guys.
Zake ziko hapa ya ya mtoto iko mbali.
Patrick Mbachio guys. The old msee guys. Nani ako hapa? Anybody mwenye anataka up me. Lydia, usinipandisha hapa tu niambie niko hapa alafu kumbe uko serious. Kama umeikutana naye mmedinyana.
Nitafutie mtu aniletee mkate.
Kama umeikutana na yeye mkadinyana, niambie up. Niandikie hapa sahi up.
Nitafutie mtu aniletee mkate.
Niandikie hapa up. Patrick the truth. Kama umeikutana naye niambie up. Na unafungua kamera hapa sasa, hakuna uongo tena hapa tena kujificha. Hapo alinidanganya. Chichi, wewe ulidanganya na nani? Saa ngapi? Hata nikupandisha hapo. Chichi, hata siwezi kupandisha uko private. Brenda, acha nikupandishe. Brenda,
Yes.
Mambo.
Poa.
Uko hapa kutudanganya ama uko hapa kutuambia ukweli?
Niko hapa kuongea ukweli.
Ulikutana na Patrick mwaka gani?
2022.
Wapi?
Ruiru.
Ilikuwa aje? Tuambie, tupe story tuone kama tunaweza iamini.
So tulipatana na Patrick Ruiru. Ilikuwa through a friend. Ilikuwa hiyo time nilikuwa ndo niko ninatoka campus, ndo niko campus na tulikuwa tuna hang out na wazazi fulani. Yeah, hivyo ndo tulipatana tu through.
Ikakuwa aje? How old are you?
2024.
24, 2022 ulikuwa how old? Takataka ya mnizi. 24 2022. Alafu upende Patrick hata kama hatujaiona mtoto wa 18 years kwa nyumba ya Patrick. Guys, na ukikuja hapa ukituambia uongo tutakublockia account. Alafu ulazima utatuonyesha message zenye hata mmeongea, tuonyesha hata namba yako mmempigia simu, picha mkiwa na yeye, kwa sababu Patrick alikuwa na record kila kitu yenye alikuwa anafanya. Lazima akurecord. For abortion pills inbox mitakataka malaya msenge wewe unaua watoto kwa tumbo za mama zao. Pro confirm delete wewe mchawi toka hapa. Na kwa boskani idiot. Idiot. Nani hapa ameikutana ukweli? Real victim can't speak up. We want the real victim to speak up, guys. Sasa hii sasa ishaenda ishaenda. You have nothing to lose. You better get it this 20,000 sikusaidie because me I just want to know the truth, like ilikuwa inakuwa aje? I just want to hear the truth. Hapa utatoka na 20,000, tutakuchangia 20,000 utoke nazo hapa. It's better than kukaa na ukimwi peke yake. Having 20,000 in your pocket is better than just having ukimwi kwa mfuko. It's better than having ukimwi kwa mfuko bana. Edward, wewe ni mwanaume, unasema sasa mwanaume alikuwa anakula mpaka wanaume, acha tupostia wanaume.
Edward. Eh? Edward anasema mimi namjua. Kwani mpaka wanaume mimi achana. Who is Patrick? Patrick kama umjui sasa wewe ikuhusu hii. Ende waangalie Patrick the Truth ama Patrick Mbachio. Tevia stigma AIDS ilikuja kitambo, si huyu ni Big Daddy yako na AIDS na anachipragi hapa. Si ni Big Daddy yako na AIDS na anapiga hapa anasema eti hauwezi afford ukimwi yake. Anakuambia hapa huwezi afford ukimwi. Anasema huwezi afford ukimwi yake. Ukimwi siku hizi ni flex. Mtu ana flex hata madawa yenye anakunywa huwezi afford. Na huko hapo unakasirika. Hakuna stigma. Wakuja watuambie ukweli. Kuja watuambie tu ukweli. That's all we want to know. I just want to understand. Yes, my lovely wedded wife. Hiyo ni sukuma unamumunya hivyo. Lazima uweke mingi.
Nataka
Weka kidogo kidogo, mbona weka mingi mpaka inaweza kunyonga?
Nikiweka kidogo sita.
Re captain, mambo.
Omoisoriana nakia.
Na yeye mwaliana na wewe pia umedinyana na captain na Patrick.
We nikome, nikome, nikome.
Umepanda hapa kufanya nini kwanza? Tulikuwa tunaulizia victims wa nani? Wa Patrick.
Hebu nikome, acha nishuke kwanza. I don't
Nonsense. Unasikia vizuri tunaulizia hapa victims of Patrick na wewe unapanda huku juu. Guys, hakuna hapa mtu hata mmoja mwenye ako kwa hii live, the 3.7 people that are here. Hakuna mtu amepitia kwa mikono ya Patrick. Usiseme sema mimi nimepitia, usiseme hapo mimi kama unakuja kunidanganya huku juu. Nani ndiye amepitia huko? I'm a victim, wacha nione. Na ukijiita I'm a victim, kama hujapata hiyo ugonjwa utaipata. Acha kutudanganya hapa tuone. Hello? Mariches Nyakio. Ameenda wapi huyu mwenye nimepandisha? Niko na polepole sikunyonge. Afukuza na kuangalia. Nani hapa guys? Nani hapa? Wameogopa. Wasiogope. Mimi nimepitia. They are victimized. Hapana, akuja tu watuambie hapa. Sasa kama ushapata ukimwi, what else can you fear in this world? Mtu ukishapata ukimwi, hiyo ndio Skola ongea. Skora iko wapi guys? Nipandishe Skora. Skora mwambie request guys, nimpandishe huyo Skora. Skora iko wapi? Guys, moderators ukiona huyo Skora mpandishe. Mkiona huyo Skora mpandishe huyo Skora, nimeiona Skora kwa
Hii nyama si tamu lakini nakula kwa sababu ya mtoto.
Kura kabisa, kura kabisa baby.
Ni mbaya.
Skora kwa wapi guys? Guys, pandisha Skora. Mwenye ameona Skora mpandishe, mimi simuoni. Ezi Skora ni Omondi, nyinyi mna tu lakini nyinyi ni matakataka. Nyinyi mko na hii hawa watu Omondi mbona wanakutusi ama mimi niko hapa natafuta Skora kumbe wanakutusi wewe. Msitusi guest wangu wewe. Achana na hizo ujinga. Skora tena sasa inatoka aje? Mko na ujinga by the way nyinyi. Ah, wa. Mko na ujinga sana nyinyi. Wachana bana, wachana na leave alone my friend. Leave alone my friend. We are actually serious. Why you guys like playing games guys? Tuko serious. Tunataka kuona, I want to see a real victim of Patrick Mbashia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.